Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, na asubuhi hii ya leo tukiwa tumefika hapa katika ofisi kuu za chama cha ACT Wazalendo. Ndugu kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji, makamu wa mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais ndugu Othman Masoud Othman, viongozi mbalimbali, wanahabari nyote mliofika, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Awali ya yote nichukue fursa fupi tu ya kukujulisheni kama press hii iliandaliwa siku ya tarehe 2 na tukaitolea taarifa, lakini kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa nzito tukaiahirisha. Na alhamdulillah, taarifa yetu kama press hii itafanyika leo siku ya Jumatatu ya tarehe 6. Karibuni nyote, wanahabari nyote, vyombo vyote hivi viko live ikiwemo ACT Wazalendo online. Mategemeo yetu, taarifa hizi zote tutawahabarisha Watanzania walio ndani na walio nje na dunia kwa ujumla wake. Hichi ni kikao cha leo, ni kikubwa mno ambacho mazungumzo haya yataongozwa na kiongozi mwenyewe wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Naamini tuko vizuri, tuko tayari kuweza kumsikiliza kwa umakini, na baada ya kumsikiliza tutakuwa na fursa ya kuweza kuyauliza yale ambayo tunahitaji kuweza kuyapatia ufafanuzi. Kiongozi wa chama, walio mbele yako ni wanahabari, wameainisha, wamewakilisha vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Karibu, wanakusubiri kwa hamu, na tunashukuru Jumatatu ya leo iko tulivu mpaka sasa hivi. Hali ya hewa inapendeza, na inshallah ujumbe huu utakaotoa hapa utawafika wanaostahiki kufikiwa wote, waweze kusikia na kuweza kuelewa nini kinachozungumzwa. Baada ya kusema hayo, kwa heshima zote na taadhima, na kuomba kiongozi wa chama chetu cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe uje hapa uzungumze na dunia kwa kupitia hapa kwenye ofisi kuu ya chama cha ACT Wazalendo Unguja. Karibu kiongozi.
Habari za asubuhi. Assalamu alaikum. Kama jinsi ambavyo imeelezwa na mwenezi wa chama taifa, tulikuwa tuwe na mazungumzo na nyinyi wanahabari wiki iliyopita, lakini nyote mnafahamu hali ya hewa kama jinsi alivyoeleza ilivyokuwa, na kupitia mvua nyingi kumekuwa na maeneo mbalimbali ambayo yamepata mafuriko na kuleta madhara makubwa kwa mali na hata watu. Kwa hiyo kwa niaba ya chama tunapenda kutoa pole kwa watu wote ambao wamepata madhara kuhusiana na hali ya hewa na mvua na mafuriko ambayo yametokea sehemu mbalimbali, sio tu za Zanzibar hapa Unguja, lakini pia sehemu mbalimbali za kule bara, Dar es Salaam na kadhalika. Na nataraji kwamba mamlaka zinazohusika na masuala ya maafa zinachukua hatua zinazostahiki ili kuhakikisha kwamba wale ambao wameathirika Wanapata msaada na huduma kutoka kwenye serikali zote mbili. Baada ya maelezo haya, tumeomba kuonana nanyi kufuatia uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kule Mtambwe, na nyote mnafahamu kwamba mgombea wa chama chetu Dr. Mohamed Ali Suleiman, ambaye pia ni naibu waziri kivuli wa serikali kivuli ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa fedha, alitangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi ule. Lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa tayari wanafahamu mambo mbalimbali ambayo yalifanyika katika uchaguzi ule, ambayo sisi tunaona ni kama ishara mbaya, ishara hasi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025. Na katika mkutano wetu leo na wanahabari tunakuja kuelezea mambo mbalimbali ambayo tumeyaona katika uchaguzi ule ambayo yanatutisha kwamba matarajio yote ambayo tumekuwa nayo sisi kama viongozi wa kisiasa, sisi kama viongozi wa ACT Wazalendo, matarajio yote ambayo ACT Wazalendo imekuwa nayo kwa ajili ya mageuzi ya kiuchaguzi hapa Zanzibar ni kama ni mambo ambayo hayaendi kokote. Ni kama watawala chini ya Chama cha Mapinduzi wanawachezea wananchi shere, kwa sababu kila jambo ambalo lililalamikiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 limetokea katika uchaguzi mdogo wa Mtambwe. Na sio Mtambwe peke yake, lilitokea katika chaguzi ndogo zingine zote ambazo zimefanyika hapa Zanzibar, kuanzia Pangani uchaguzi wa kwanza mpaka huu wa juzi wa Mtambwe. Mnakumbuka nini ambacho kilitokea Konde baada ya uchaguzi ule mpaka ikabidi uchaguzi ufanyike tena. Na hili la Mtambwe kwamba limeendelea kufanyika imetupa mashaka makubwa, na tukaona kwamba ni muhimu kuzungumza na wananchi kupitia kwenu ili kuweza kuonyesha dunia na kuwaonyesha wananchi uhuni mkubwa ambao Chama cha Mapinduzi na serikali yake pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wamefanya, na vinatutia wasiwasi kwamba mambo haya yakiendelea mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi mbaya zaidi kuliko hata wa mwaka 2020, kwa maana ya vurugu, mauaji na watu kuumia, jambo ambalo tusingependa kuliona sisi kwa upande wetu ACT Wazalendo. Na tunapenda kuyaeleza haya kwa sababu tumeshuhudia vitimbi na hujuma za wazi katika uchaguzi ule mdogo kule Mtambwe, na licha ya kwamba tupo katika serikali ya umoja wa kitaifa na kufuatia kuwepo kwetu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, hali ya utulivu imekuwa ni kubwa hapa Zanzibar, lakini ni kama serikali ya Mapinduzi Zanzibar na vyombo vyake na Chama cha Mapinduzi hawajali kutonesha vidonda ambavyo tulitarajia kwamba vile vimeanza kukauka, lakini kila chaguzi ndogo inapotokea vidonda vile vinatoneshwa na inaonyesha dhahiri kwamba matarajio ambayo tunakuwa nayo kuelekea 2025 ni matarajio hewa ambayo hali inaweza ikawa mbaya kama jinsi ambavyo nimezungumza hapo awali. Na kwa leo tutawaonyesha masuala 15 ya hujuma ambazo zimefanyika kule Mtambwe, ambao ni mwendelezo wa uhuni wa CCM na vyombo vyake katika kupora haki za kiuchaguzi za wananchi wa Zanzibar. Hujuma hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kulikuwa na njama ya kutengeneza Kutengenezewa mgombea wa ACT Wazalendo kitambulisho bandia cha ZanID na ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii wilaya ya Wete ili kumwondolea sifa za kuwa mgombea na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, kutumia njama hiyo kumwengua mgombea wetu ambaye alikuja kurejeshwa na tume baada ya kukata rufaa. Hili nakumbuka mara baada tu uchaguzi kuanza, baada ya fomu kurejeshwa, mlisikia kwamba mgombea wetu Dr. Mohamed alienguliwa, na sisi hatuku panic, tulitulia sababu tulijua kwamba uenguaji ule hauna uhalali wowote ule, wala sio sifa inayohitajika katika uchaguzi. Kwa hiyo tukakata rufaa kwenye tume, tume nzima ikakaa, ikaenda Pemba na ikamrejesha mgombea wetu. Lakini sababu ya uenguaji ule ni kwamba ofisi ya umma ya kutoa usajili wa vitambulisho vya Uzanzibari ZanID, ofisi ya umma ilifanya njama pamoja na Chama cha Mapinduzi kutengeneza ZanID ya bandia ili msimamizi wa uchaguzi atamke kwamba mgombea ana vitambulisho viwili, kwa hiyo anakosa sifa za kugombea. Hata angekuwa na vitambulisho 7, sifa ya kuwa na vitambulisho vingapi sio sifa ya mgombea. Lakini wao walitumia njia kama hiyo kumwengua mgombea wetu. Bahati nzuri tukakata rufaa, rufaa ikasikilizwa, kutanguliwa kule kukaondolewa, mgombea wetu akaenda kugombea. Lakini ilikuwa ni ishara ya kwanza ya kutaka kupora haki ya wananchi wa Mtambwe kupata mwakilishi ambao wao wanamtaka. Na licha ya kuonyesha dhahiri ushahidi wa lote hili lililofanyika, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya huyu mtu aliyechezea mfumo mzima wa vitambulisho vya Uzanzibari. Na hii maana yake ni kwamba inafanya hata hicho kitambulisho chenyewe ambacho kila Mzanzibari anacho kuwa hakina maana, sababu kinaweza kuchezewa wakati wowote. Credibility nzima ya vitambulisho vya Uzanzibari inachezewa kwa sababu tu ya Chama cha Mapinduzi kutaka wapite bila kupingwa kule Mtambwe, na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Na hii inadhihirisha kwamba kile kilichofanyika kilikuwa na ruhusa ya wakubwa wote wa Zanzibar. Vinginevyo kisingekuwa na ruhusa, tungeona hatua kali zimechukuliwa dhidi ya maafisa wale ambao wamehusika na kuchezea mfumo mzima wa ZanID na kuua kabisa credibility ya ZanID. Jambo la pili ni daftari la wapiga kura. Liliingizwa wapiga kura mapandikizi wengi sana, na hata pale mtendaji wa chama chetu ndugu Omar Ali Mwalimu alipokuwa akifanya uhakiki wa daftari ambalo liliwekwa kwenye vituo vya kupigia kura, alikamatwa na maafisa wa idara ya usalama wa wilaya ya Wete, DSO wa Wete, afisa usalama wa wilaya wa kutoka chombo ambacho katika hali ya kawaida kinapaswa kutenda haki, akamkamata mtu wetu ambaye amekwenda kukagua daftari. Na baada ya kuwa amekamatwa akalazimishwa kwenda polisi, licha ya juhudi ambazo zilifanywa na viongozi wetu akiwemo mbunge wetu wa jimbo la Mtambwe, bado mtu wetu huyo hakuachiwa. Na zaidi ya hapo aliandikishwa maelezo ambayo sio sahihi. Na hapa inaonyesha ushirikiano kati ya idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi, sababu katika hali ya kawaida jeshi la polisi lisingekubali kuchukua maelezo ya yule kijana kwa sababu hajafanya kosa lolote. Lakini idara ya usalama wa taifa, kwa sababu walimkamata mtu bila kuwa na kosa, wakataka kuhalalisha kwa kumpeleka polisi. Na RSO wa Kaskazini Pemba akawa ameingia katika hiyo hujuma Pamoja na DSO wa Wete. Na licha ya kuyaonyesha hayo, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na idara ya usalama wa taifa dhidi ya DSO wa Wete kwa kuingilia mchakato wa kisiasa ambao haumuhusu, wala hakuna hatua zimechukuliwa dhidi ya RCO wa Kaskazini Pemba kwa kushiriki katika njama hiyo ambayo haikuwa majukumu yake yeye kama afisa wa jeshi la polisi. Lakini vile vile kulikuwa na wasimamizi wa uchaguzi kuwapatia kura ambao ni wana CCM kura zaidi ya moja, na tumezishika baadhi ya karatasi za kura. Hizi ni baadhi ya karatasi za kura, hizi ni mfano tu ambazo zilitolewa kwa watu na zilizagaa. Kura zilikuwa mtaani, na hii inaua kabisa credibility yenyewe ya uchaguzi. Inaua kabisa credibility ya uchaguzi. Na huu ni mwendelezo wa mambo ya mwaka 2020. Kwa sababu kabla ya mwaka 2020, pamoja na kwamba kura uchaguzi ulikuwa unaibwa, lakini ilikuwa haijafikia hali ambayo kuna kura za bandia zinatengenezwa ili watu waingie nazo kwenye vituo. Uchaguzi ulikuwa unaibwa kwa kubadilisha tu namba au kutangaza matokeo ambayo sio. Angalau tulikuwa tunaona aibu kutengeneza kura za ziada. Kwa ni mwendelezo ule ule wa mwaka 2020 ambao umefanyika. Walijaribu Pangani, walijaribu Konde, wamejaribu tena Mtambwe, na hii inatuonyesha dhahiri kwamba hali itaendelea kuwa hivi hivi mwaka 2025. Na tunabidi tuyaeleze haya kwa sababu hatutakubali hali kuendelea kuwa hivi. So huu ni mfano, tulikuwa kuna kura nyingi sana ambazo zimesambaa kwenye maeneo mbalimbali. Na hiyo pia ni pamoja na watendaji wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kuingia kwenye vituo wakiwa na kura mifukoni na kuzitumbukiza kwa nguvu kwenye masanduku ya kura wakati wa kuhesabu kura. Na huu ni mfano ambao ulitokea katika skuli ya Kisiwani ambapo wakala wetu alimkamata mtendaji wa ZEC mbele ya askari polisi akiwa na burungutu la kura akitaka kuzichanganya na kura zilizopigwa. Hii ya mwanzo ni wana CCM kupewa kura zaidi ya moja. Hii ya pili ni maafisa wa ZEC ambao ni marefari wanaopaswa kutenda haki miongoni mwa wagombea wa vyama vyote. Wao ndio walikuwa wanatia kura kwenye mifuko yao kuja kuziingiza kwenye vituo vya kupigia kura. Hali hii pia tuliishuhudia mwaka 2020. Hali hii pia tumeishuhudia Konde, na tumekuja kuishuhudia tena Mtambwe. Kwa maana yake ni kwamba huu ni mwendelezo wa yale yale yaliyofanyika mwaka 2020, wanayaendeleza, wanataka yafanyike mwaka 2025. Na pia nimeeleza kuhusu swala la kura kuzagaa miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa nje ya vituo vya kupigia kura. Lakini pili, wasimamizi wa uchaguzi waliwaruhusu watu ambao si wapiga kura wa jimbo la Mtambwe kupiga kura, na wengi wa watu hawa walikuwa ni maafisa wa KMKM. Kwa mwendelezo ule ule wa kutumia watu wa vikosi kupora haki ya wananchi kwenye uchaguzi, tumeona ukiendelezwa Mtambwe, ambaye inatupa ishara hasi, ishara mbaya huko tunakokwenda 2025. Pia kulikuwa kuna matukio ya wasimamizi wa uchaguzi kuharibu kura makusudi kwa kuzitia wino kura ambazo zinapigwa na watu wa ACT Wazalendo Wakishaona tu mpiga kura ni wa ACT Wazalendo, wanaiharibu kura ili kuwa na kura nyingi zilizoharibika kwa ajili ya kupunguza idadi ya kura ambao mgombea wa ACT Wazalendo amepata. Na tuna ushahidi pia wa kura hizo ambazo ziliharibiwa. Vile vile wasimamizi wa kura kukataa kuhakiki vishina vya kura katika vituo vyote vilivyolalamikiwa, kuongezewa ama idadi ya kura katika fomu au kuingiza kura zisizo halali. Wasimamizi hao walikataa hata katika vituo ambavyo masanduku ya kura hizo yaliposindikizwa chini ya ulinzi wa polisi, sababu una uwezo wa kuhakiki kura kwa kuangalia vishina vile. Sasa kwa sababu walijua kwamba wameshafanya uongo, wameingiza kura za bandia ambazo hazikukatwa pale kwenye vishina, wanakataa kuhesabu vile vishina, ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa katika chaguzi zote, na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote. Lakini haya ni mambo ambayo yalianza kutokea mwaka 2020 na sasa tunaona yakiendelezwa katika chaguzi ndogo. Wasimamizi wa kura pia wakati wa kujaza fomu za matokeo walikuwa wanaongeza idadi ya kura kwa mgombea wa CCM na kuzipunguza kura za mgombea wa ACT Wazalendo. Jambo hili limetokea katika skuli ya Uondwe na tuna mfano wa fomu mojawapo ya matokeo ambayo baada ya mawakala kujaza na kusaini fomu na kujumlisha kupata namba ya wapiga kura. Hapa jumla ya namba ilikuwa ni kura 306, ambapo mgombea wa ACT alipata kura 207, mgombea wa CCM alipata kura 97 na kura zingine ndogo ndogo hizo, jumla unapata 306. Na mawakala kwa wote wamesaini na matokeo yakiwa yamesainiwa. Sasa ilitakiwa hii karatasi msimamizi aipeleke kama ilivyo kwenye majumuisho, lakini yeye akaona huyu mtu asiseme amepata kura chache sana, akaongeza moja, kwa hiyo ikawa 197. Lakini tayari huku jumla imeshaandikwa, kwa hiyo asingeweza kubadilisha jumla. Jumla ni 306, ukiongeza 100 nzima maana ingekuwa 406, ambayo inazidi hata idadi ya wapiga kura katika kituo. Sasa mifano kama hii tunayo kadhaa ambao wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wanabadilisha matokeo ili kumuongezea mgombea wa Chama cha Mapinduzi idadi ya kura ambazo amezipata wakati hajazipata. Na ndio maana mnaona ile namba ya kura na baadhi ya watu wametishika, inawezekanaje CCM wakapata kura hizi Mtambwe? Ni kwa sababu ya kazi kama hizi ambazo zimefanyika kuokoa wasipate chini ya 10% ambao ndio uhalali wao wa kupata kura katika jimbo lile. Baadhi ya kura za mgombea wa ACT zilikuwa zinapewa mgombea wa CCM, na ilitokea hiyo kwenye skuli ya Bwagamoyo na skuli hiyo hiyo ya Uondwe ambayo tumetolea mfano hapa. Mawakala wa ACT Wazalendo walitolewa nje ya vituo kwa nguvu na kupigwa walipodai kufuatwa kwa utaratibu vituoni, na jambo hili lilitokea katika vituo vya skuli ya Bwagamoyo, Uondwe na Kisiwani. Mambo yale yale ya 2020 kwamba mna mawakala wanaenda kwenye vituo, halafu wakiona hali sio sawa sawa inayofanyika, wakihoji wanapigwa na kuondolewa kwenye vituo. Polisi kushindwa kuchukua hatua stahiki hata pale waliposhuhudia maafisa wa ZEC au watumishi wa vikosi wakifanya vitendo kinyume na taratibu za uchaguzi au vitendo vya kihalifu. Kura kutokufanyiwa majumuisho. Mafahamu kama mara baada ya uchaguzi kura zote zikiwa zimehesabiwa kwenye vituo, zinawekwa kwenye masanduku, karatasi za matokeo zinaenda kufunguliwa kwenye eneo la majumuisho ili kufanya majumuisho na kuweza kutangaza mshindi. Hakuna kilichofanyika hicho Mtambwe. Licha ya kwamba walitutangaza kwa sababu waliona juhudi zao zote zimeshindikana na wakatutangaza kwamba tumeshinda, lakini hapakuwa na majumuisho.
Kwa maneno ni kwamba walikuwa wamepanga hilo, ni kwamba tu lilishindikana. Kwa hiyo wangeweza kwenda kumtangaza mgombea wa CCM kama baadhi ya njama zao zingekuwa zimefanikiwa. Lakini kwa sababu tulikuwa alert, vijana wetu walikuwa wamelinda kila eneo, ikashindikana kuingiza kura zao ambazo walikuwa wamezileta waziingize zizidi idadi ya kura zetu, ikabidi tu watangaze matokeo kwa namna ambayo walivyotangaza. Hapakuwa na majumuisho, kitu ambacho ni kinyume kabisa na taratibu za uchaguzi. Lakini haya pia tuliyaona 2020. Ili utamaduni huu wa kutokuwa na majumuisho umeanza 2020, kwa wameuendeleza ili kujipanga kwa ajili ya 2025. Lakini pia baadhi ya wanachama wetu walitekwa na kupigwa. Kwa mfano, ndugu Hamis Saleh Hamis, mkazi wa Limbani, jimbo la Mtambo, wilaya ya Wete, alipigwa na kuumizwa na vikosi vya idara maalum za SMZ. Utaratibu ule ule wa chaguzi zote Zanzibar tumeushuhudia katika uchaguzi mdogo wa Mtambwe. Na mwisho, matumizi mabaya mno ya mali za serikali kama vile magari katika kufanya kazi kwa manufaa ya CCM, ikiwemo kubeba kura hewa na kupeleka vituoni. Matumizi haya mabaya yalikithiri kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba na vikosi vya SMZ hasa KMKM. Na tumeorodhesha yote hayo na kila kilichofanyika kwenye kiambatanisho hiki ambacho waandishi wote mtapewa leo. Kwa hamna kitu ambacho hamtapewa, mtaonyeshwa kila kitu na nini ambacho kilifanyika. Sasa tumewaeleza haya kwanza ili kuwahabarisha umma kwamba CCM na viongozi wake bado wanafanya mambo yale yale ambayo tumekuwa tukipigania yabadilike. Vyombo vya dola vimeendelea na mwenendo wao ule ule wa kuisaidia CCM, na tunapata mashaka kwamba hakuna nia thabiti ya kusimamia mageuzi ya kisiasa ili kuwa na chaguzi huru na za haki kwa mintarafu ya kuwawezesha watawala wanaonufaika na mfumo huu kwa maslahi yao binafsi waendelee kubaki madarakani. Aidha, tunawaomba mzihabarishe taasisi zote zinazosimamia haki za binadamu, utawala bora, asasi za kiraia na taasisi zote za dini kwamba tofauti na inavyoelezwa katika majukwaa na hata katika nyumba za ibada juu ya ujenzi wa maridhiano na amani ya kudumu, Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hajaonyesha dhamira ya kufanya mageuzi yoyote ya maana ili kujenga misingi ya utawala bora, demokrasia, utawala wa sheria ambao ndio mihimili ya amani, umoja wa kitaifa na maridhiano katika nchi. Badala yake, Rais Mwinyi amekuwa akiimarisha misingi ambayo itakuja kuzaa vurugu na kuvunjika kwa umoja wa kitaifa na maridhiano. Mfano mzuri ni ule wa kumteua aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi na ulioleta maafa mwaka 2020, na nakumbuka tulitoa kauli ya kupingana na uteuzi wa mkurugenzi yule wa uchaguzi ambaye mpaka sasa bado yuko ofisini na ndio ni miongoni mwa watu waliosimamia uchaguzi wa Mtambwe na mambo yaliyotokea Mtambwe tumewaelezea hapa. Uchaguzi wa Mtambwe umetoa ushahidi usio na shaka kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi anaiandalia Zanzibar vurugu na mauaji ya raia wasio na hatia mwaka 2025. Sisi ACT Wazalendo Hatuamini kuwa uhuni huu unapaswa kuachiwa uendelee, na wala sio kwamba tumeshindwa kukabiliana nao. Hapana. Sisi viongozi tunajua wajibu wetu kama viongozi. Tunaongoza umma na matarajio ya kufikia Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Na kwa hiyo tuliwapa nafasi wenzetu nao waonyeshe rangi zao halisi, wananchi wapate kuwajua kwa matendo yao na sio kwa maneno yao. Na kwa hili la Mtambwe, ukweli umedhihiri na uongo hauna budi kujitenga. ACT Wazalendo tunawataka wananchi wa Zanzibar na wapenda mageuzi wote popote walipo duniani kuwa sasa umefika wakati wa kupigania mageuzi ya dhati ya kisiasa na mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha tunapata mabadiliko ya sheria za uchaguzi na sekretarieti mpya ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ili uchaguzi ujao wa mwaka 2025 uwe uchaguzi huru na wa haki ambapo matakwa ya wananchi wa Zanzibar yataheshimiwa. Na nachukua nafasi hii kutangaza kwamba tarehe 8 mwezi Disemba tutakuwa na kongamano maalumu litakalohusisha wananchi, wanachama na viongozi wa chama chetu na wananchi wengine na asasi zisizo za kiraia kutathmini miaka mitatu ya serikali ya umoja wa kitaifa na kutazama yale mageuzi ambayo tulikuwa tunayapigania na kuyakumbusha mara kwa mara kama yameweza, lolote limeweza kufanyika na hatua gani stahiki zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha ya kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 tukiwa na sheria mpya ya uchaguzi, tukiwa na sekretarieti mpya ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, na vinginevyo itakuwa ni hali mbaya sana kuelekea 2025. Yale matarajio yetu ya kuijenga Zanzibar ambayo chaguzi sio chanzo cha vurugu, maana yake ni kwamba yanafifizwa na mambo haya ambayo tumeyaona kama jinsi ambavyo tumeelezea. Na sisi ACT hatuna chaguo mbadala zaidi ya hili la kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2025 unakuwa ni uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika. Tumeshasema, tumeshaonya, wakusikia wasikie, wakuonyeka waonyeke, tusije kulaumiana. Na ujumbe huu tutaufikisha kwa kila mdau nchini na duniani kote. Mwisho, tunawashukuru wananchi wa jimbo la Mtambwe kwa kusimama kidete kupinga uhuni ule ambao nimeuelezea hapa katika nukta 15, na kwa kuwa na ujasiri mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi wao na hatimaye kupata mwakilishi kutoka ACT Wazalendo. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kutakuwa kuna maswali, sote tuko hapa viongozi wakuu watatu, mnaweza mkatuuliza, tutawajibu. Na kama hakuna maswali, tunawashukuru sana, tunaomba mtufikishie kwa wananchi maelezo yetu haya ambayo tumeyatoa leo. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, baada ya kumshukuru sana kiongozi wa chama kwa hotuba yake hafifu yenye ujumbe mzito, sasa ni fursa yenu upande wenu. Tungeomba tutakayempa nafasi ajitambulishe jina lake na chombo anachokifanyia kazi. Kwa hivyo tunataka muda tuutumie vizuri kabisa na tuyazungumze yale ambayo yamezungumzwa hapa. Mama,
Naitwa Nasra Khatib, natokea TBC. Mheshimiwa Zitto Kabwe, umeeleza mengi sana, lakini nataka kujua katika hayo hamna ambayo mazuri labda yamefanyika.
asante. Binasra wa TBC tajibiwa. Namuona senior Khatibu, jitaje na chombo gani unachokifanyia kazi ili uulize.
Naitwa Katibu Suleiman yuko Habari Leo. Nilikuwa na masuala mawili very brief. La kwanza, najua Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliunda kikosi kazi kwa ajili ya kuyapitia mambo yote ambayo yalikuwa yanaonekana ni kero katika siasa zetu, kwa ajili katika siasa zetu, na zaidi tunapoelekea uchaguzi mkuu tumekuwa na changamoto nyingi. Sasa mimi nataka kujua hichi kikosi kazi vipi tayari kimeanza kufanya kazi zake? Najua makamu wa kwanza wa rais ni mjumbe, makamu wa pili wa rais naye ni mjumbe. Sasa nataka kujua kwa kiasi gani imeanza kukaa kitako na kuzipitia changamoto ikiwemo kama hizi ambazo zinazo. Lakini la pili, na ni very brief, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anatimiza miaka 3 kuwepo madarakani. Nataka kujua makamu wa kwanza ambaye wewe ni msaidizi wake wa kwanza katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya Umoja wa Kitaifa, hebu tuelezee unaitathmini vipi miaka 3 yake ya kuwepo madarakani wakati wewe ukiwa ni msaidizi mkuu?
Tumemaliza? Na
Naam, naitwa Paul Owe kutoka The Citizen. Ndugu Zitto, umezungumzia masuala mnayotarajia kupata chini ya nani ya marekebisho ya sheria. Kuna time framework yoyote mnayotarajia kuwa ipatikane lini kabisa ili kuhakikisha kwamba mnapokwenda huku na hii sheria?
haya, la mwisho kama lipo, ili wakimaliza kujibu masala haya iwe tumemaliza shughuli yetu hii, twende tukafanye majukumu mengine kabisa. Nafikiri natumai na Mwinyi Sadala, naam, tumalizie.
Mimi naitwa Mwinyi Sadala, natokea Bomba FM leo. Mimi swali langu la kwanza kwa nataka kufahamu, mmeelezea sana sana matatizo yaliyojitokeza katika chaguzi. Je, kama chama cha siasa ACT, haya matatizo hayatorekebishwa kabla ya uchaguzi kufanyika, nini msimamo wenu? Mtaingia katika uchaguzi? Lakini tume ya uchaguzi tangu juzi tunaona kuna vipeperushi vya kutoa taarifa ya uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaanza mwezi wa Desemba mpaka Januari. Nini msimamo wa ACT? Mtaingia katika hilo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura?
Asante, tunashukuru. Haya ndio masuala kutoka kwa waandishi wa habari, na msubiri majibu kutoka kwa viongozi.
Asante. Taanzia chini kwa Mwinyi kuhusiana na uandikishaji. Kwanza tunawataka wananchi wote wa Zanzibar washiriki kikamilifu kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Kikamilifu. Ni lazima kujiandikisha ili kupata haki yao ya kupiga kura, kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo ndio position yetu Mwinyi, na tutashiriki kama chama kuhamasisha watu kujitokeza kujiandikisha. Tunafahamu kwamba daftari la wapiga kura la Zanzibar ni chafu, lina wapiga kura hewa wengi sana, lina watu ambao hawastahiki kupiga kura wengi sana, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wameachwa hawajaandikishwa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa tutakayoifanya ni pamoja na kuhamasisha watu kujiandikisha, ni kufanya kazi kubwa ya kulisafisha daftari ili daftari liweze kuwa credible kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Tumemaliza chaguzi zetu za matawi na majimbo katika majimbo yote 50 ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Chama kipo tayari kwa uchaguzi hata leo, na wanachama wetu na viongozi wetu muda wote wanajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi unazaa watu ambao wamechaguliwa kihalali na wananchi. Kwa hiyo natoa wito Kwa wanachama wa ACT Wazalendo na viongozi wetu wa matawi na majimbo, na baada ya kukamilisha chaguzi ngazi ya mkoa na mkoa tunakamilisha mwezi Januari, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi. Nadhani umenielewa vizuri Mwinyi. Hata hivyo, sisi kama viongozi tunaendelea kushirikisha kila mdau hapa Zanzibar, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kuhakikisha kwamba tunapata mageuzi ya kiuchaguzi katika sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri. Nyote mnafahamu kwamba dhima yetu ni kuonyesha, ni kuhakikisha ya kwamba haturejei cycle of violence in Zanzibar. Na ndio maana muda wote sisi ndio ambao tunajitoa kwa gharama kubwa kuhakikisha stability ya Zanzibar. Lakini itafikia wakati na sisi tutachoka. Sababu kama kila wakati ni sisi tu, ni sisi tu, upande wa pili wana buy time, wanavutavuta muda, chaguzi ikifika wanafanya yale yale. Hapana, safari hii hatutakubali. Paul, time frame sisi tumejiwekea kwamba itakapofika Disemba 8, ambao ndio itakuwa Disemba 8 ndio inatumia mwaka wa tatu tangu Maalim Seif Sharif Hamad ale kiapo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na chama chetu kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tathmini kubwa tutaifanya hapo, kwa sababu si tuliingia kwa malengo, tunataka kuweka mambo sawa, na tulimpa benefit of doubt Rais Mwinyi kwamba unasema unataka kujenga maridhiano, tunakupa mkono wa maridhiano. Miaka mitatu imepita. Kwa hali halisi ni kwamba hakuna jambo ambalo katika mambo ambayo tuliyapigania tulisema kwamba haya ndiyo mambo ya msingi yafanyike Zanzibar, hakuna jambo limefanyika. Kwa hiyo tarehe 8 mtegemee lolote mwezi Disemba. Tutakuwa na mjadala mzuri tu, tutaalika watu wa aina mbalimbali kutathmini, kuiangalia miaka mitatu na kuangalia kama ambayo tukuweza kuyapata kwa miaka mitatu tutaweza kuyapata kwa miaka miwili iliyobakia, na kama hatuwezi kuyapata kwa miaka miwili iliyobakia tuchukue hatua gani. Kwa tarehe 8 Disemba, andikeni kwenye diary zenu, ni mkutano muhimu sana kwa hali ya kisiasa ya Zanzibar. Kwa hiyo time frame na kila kitu, Paul, tarehe 8 Disemba. Kutoka Habari Leo, ni kweli juhudi kubwa zilifanyika, kikosi kazi kimeundwa, mapendekezo yameandaliwa, na hata sasa tunapozungumza na katika statement ambayo tumewapatia mtaona kwamba kuna timu za vyama ambavyo viko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ambazo zinapaswa kuyawekea utaratibu haya mambo ambayo tumeyalalamikia na tuliyalalamikia. Tuliyalalamikia baada ya Konde, tuliyalalamikia baada ya Pandani, tuliyalalamikia baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yaweze kufanyiwa kazi. Yote haya yanazungumzwa, lakini hakuna kinachofanyika. Ndio hiyo tunaambiwa ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Angalau tungeona kwenye hii chaguzi ndogo, hata kama hakuna mabadiliko yaliyofanyika, ile dhamira njema tungesema pamoja na kwamba hamna mabadiliko mpaka sasa, basi tuendelee, kwa sababu unaona wenzetu hamna tena kura za bandia, hamna vikosi kupiga watu, hamna watu wa usalama kuteka watu, lakini yote yanaendelea wakati mnazungumza. Sasa mnafanya nini katika hali ya kawaida tu? Hii inaonyesha dhahiri kwamba hakuna nia njema. Kwa hiyo mazungumzo ni kweli yapo, ni kweli makamu wa kwanza ni mjumbe pamoja na makamu wa pili na namba sawa kwa sawa ya wajumbe kutoka CCM na kutoka ACT Wazalendo, lakini matendo yanayofanyika yanaua hiyo dhamira ya hayo mazungumzo. Na ndio maana tuje tuwaeleze hadharani. Hii ndio hali halisi ya Zanzibar, na tumetoa hiyo benefit of doubt, wazungu wanasema, kwa muda mrefu sana, na sasa inabidi tufanye tafakari ya maana hasa ya namna ambavyo tunakwenda huko mbele. Mwandishi wa TBC umesema tumeeleza yote haya, hakuna mazuri. Mazuri yataelezwa na wao, sisi tunaeleza yetu, na haya ni ya msingi sana, sababu hata ufanye nini kama unawanyima watu haki zao, chochote unachokifanya hakina maana. Msingi wa taifa lote lile ni haki. Kama hakuna lolote linalofanyika katika kuimarisha haki na mifumo ya haki ndani ya Zanzibar, mtaogelea na kila kitu mnachokiongea havina maana. Ni sasa na kujenga nyumba juu ya mchanga. Kujenga nyumba juu ya mchanga, mvua ikinyesha kidogo tu mchanga unapita na nyumba inaanguka. Na ndicho kinachofanyika Zanzibar. Kama Zanzibar kweli viongozi wa Zanzibar wanataka maendeleo endelevu Zanzibar, lazima washughulike na swala la haki za watu. Kama huhangaiki na swala la haki za watu, unacheza tu, haina maana yoyote. Haina maana yoyote. Na haki ya kwanza ni uhuru wa mtu kuchagua kiongozi anayemtaka. Ukishaingilia hiyo haki, umeshamnyang'anya kila kitu. Kwa sababu haiwezekani watu wote mkaenda kujaa, Wazanzibari wote mkajaa kwenye baraza la wawakilishi. Hamtatosha. Hamna jengo la kuwaweka Wazanzibari wote, mnakaribia milioni 2 sasa hivi. Ndio maana mnachagua watu 50 kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha katika kila mtu mmoja kutoka kila jimbo. Sasa kama watu wananyimwa hiyo haki, maana ni kwamba umeshawanyima haki yao ya uraia ya kushiriki katika shughuli za kisiasa. Na umemuuliza swali makamu kuhusiana na tathmini ya miaka 3, makamu hata kujibu hilo swali. Sisi tutakuwa na tathmini ya miaka 3 ya GNU tarehe 8 Disemba. Asante sana.
Asante sana kiongozi wa chama, tunakushukuru sana kabisa kabisa. Miaka mitatu, jumla ya watu ambao waliuliwa 17 Pemba, 4 Unguja. Ndani ya miaka mitatu iliyopita watu 21 waliuliwa kwa risasi na vyombo vya dola vya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru. Mwenyekiti anasema ana ripoti rasmi kabisa ambayo inakabidhiwa, ina mambo yote ya mauaji. Haya ndio mema ya Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar. Tunakushukuruni wanahabari, tunakushukuruni nyote sana sana, na tunaamini ujumbe utafika, ila tu basi kwa heshima zetu zote tuombe viongozi wakuu watangulie ili na sisi tuweze kutangulia kwenye shughuli zetu. Kiongozi wa chama Iba ndio maneno yawa tukawaambia.